Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch bwana.
Ya Mama NJ.
Mama NJ. Mama NJ bwana, sasa hivi ni moja kati ya wadada ambao wanaongoza kwa kula burudani, lakini vile vile wanaongoza kwa kufanya kazi.
Ya, vyote vyote. Unasikia baada ya kazi mapumziko, baada ya kazi Kwa maana yake yeye anatii hiyo sheria kwamba unafanya kazi sana, lakini mwisho wa siku tena inatakiwa ukumbuke na kupumzika, uenjoy na watu wengine, vitu kama hivyo.
Mapumziko.
Kwa hiyo ni kitu kizuri anachokifanya. Sio unakuwa tu kazi alafu unajisahau, mwisho wanakwambia unapofanya kazi kumbuka na kuishi. Kwa hiyo anachokifanya Tanasha anafanya kazi alafu tena pia anaishi. Kwamba baada ya kazi itakuwa niishi pia, nipumzike.
Ndio maana anakuwa anaonekana Madiani Beach huko akila burudani, akichoma nyama.
Yuko beach. Kwa sababu sasa unaweza kama ni
Si ni kama vile Diamond alivyoenda Zanzibar.
Zanzibar ya. Kwa sababu nilikuwa najiuliza kama ni location, mbona kila siku yupo pale pale? Hivyo unaweza kukaa location sehemu moja hapo hapo tu kila siku beach pale pale. Kwa hiyo nikasema nikagundua tu huyu anakula burudani. Kama alikuwa location basi ameshamaliza mwendelezo wa burudani unaendelea sasa. Kama sasa hivi ni muda wa kula burudani kidogo.
Kwamba location gani hiyo kila siku
Kila siku pale pale yani. Kwa nini asibadilishe hata kama watu yuko msituni, yuko wapi kwenye majango, yuko mjini, yes.
Yuko mjini. Yuko kwenye masimba, kwenye msitu.
Lakini yeye kila siku ni eneo moja lile lile.
Kweli.
Inaonekana yuko kwenye hoteli pale pale karibia na ufuko wa bahari pale beach. Kwa hiyo anakuwa anatoka pale tena kutembea tembea ni pesa hiyo.
Anakula burudani pale. Gharama kubwa sana pale.
Au kuna mtu anayemwezesha? Maana Tanasha
Unajua kuna watu nyuma ya kamera ambao hawaongeagi.
yeah.
Wako pale wenyewe hawataki kuchukuliwa picha wala nini. Yumo ndani tu amelala.
Njoo Mombasa na nakutumia tiketi ya ndege uje na utakaa kwa wiki 2, lakini kila kitu kitakuwa juu yangu. Kwa hiyo kwa sababu huwezi kuona mtoto show apigi, mtoto yuko Nigeria na Nigeria sio kama ameenda kupiga show, ni kuandaa albamu, amerudi tena Kenya, Mombasa kwenye bata. Kwa hiyo unaona
Inaonekana kuna support nyuma.
unaona kuna mkono wa mtu mzito.
Sasa Tanasha bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba usijutie kwa chochote kile.
Sawa.
Never regret anything. Kwamba usijutie kwa chochote kile. Because kwa sababu at one time it was exactly what you wanted. Kwamba kwa muda mwingine hicho ndicho kitu ambacho ulikuwa unakihitaji.
Taji.
Kwamba bwana wewe uliona kwamba bwana mimi nitakiwa nipate pesa kwa haraka.
Okay.
Sasa ili nipate pesa kwa haraka lazima niende nikaibe.
Okay.
Au sio?
Oh.
Kwa hiyo kwa huo muda ulikuwa unataka pesa kwa haraka, ndio maana ukaenda kuiba ukakamatwa.
Okay.
Kwa hiyo usijutie, kwa sababu kwa huo muda ndio ulikuwa unakitaka hicho kitu.
Unakamatwa. Usijutie. Okay.
Anasema take responsibility of your mistake. So inabidi uchukue yani uwajibike kwa makosa yako uliyoyafanya na sio kujutia.
Wajibika. Uliyofanya. Kwanza kujutia.
Kwanza kujutia.
Unaanza mahusiano bado mapema, unabebeshwa mimba, unaanza kujuta. Kwa nini ulianza mahusiano mapema? Sasa ulikuwa unataka naye kwenye mahusiano, kwa hiyo umeingia kwenye mahusiano, umebebeshwa mimba, inabidi usijutie, kubaliana na kile yale matokeo ya yale matendo uliyofanya na uanze kuishi sasa, kwamba sasa hivi nianze kuwajibika na hiki kitu hiki.
Kwa sababu huo muda ulikuwa unataka kuingia katika mahusiano. Usijutie. Kweli. Tanasha sasa hivi ni moja kati ya watu ambao kwenye jumbe zao tofauti tofauti wanakuwa wanaandika mtu kutojutia.
Sawa.
Mtu kutojuta.
Oh, yani usijutie.
Sasa na jana pia aliweza kuandika kwenye ujumbe wake mmoja hivi ambao tuweza kuwaletewa na Together, ambao alikuwa anasema kwamba kamwe usije ukajutia timing yako.
Okay.
Usije ukajutia timing yako. Kila timing ambayo unaifanya au kila target ambayo unafanya katika maisha yako ni perfect. Anasema kwamba ndio maana leo uko hapo ulipo
Kwa kile kitu ambacho yani
ni kwa sababu ya maisha fulani au vitu fulani ambavyo ulishaga vifanya nyuma, ndio maana leo uko hapo.
sio kuvifanya. Sawa sawa.
So anasema kwamba kama unataka kufika sehemu fulani, manake leo sehemu uliopo ni njia ya kukufikisha huko ambapo unatamaa kwenda kufika.
Sawa. Ya kufika unakotaka kwenda kufika.
Kwa hiyo usijutie kwamba bwana mimi nimekuwa nimezaliwa Tanzania bwana, wakati ningezaliwa Ulaya ningekuwa na pesa.
Okay? Kwamba kwa nini niko hapa?
No, kuzaliwa Tanzania labda ndo kutakupeleka kwenye ndoto yako ya kuwa na pesa.
Ya kwenda ya
Labda kama ungezaliwa Ulaya usingekuwa na pesa.
siko na pesa. Kwa maana yake usijutie sehemu ulipo.
Kwa usijutie sehemu uliopo.
Sawa.
Na ndio maana pia kwenye ujumbe wake huu wa leo pia anasema kwamba usijutie kwa kitu chochote, kwa sababu at a time hapo awali Wewe hicho kitu ndio ulichokuwa unakihitaji.
Ulichokuwa unakihitaji.
Kwa take responsibility of your mistakes.
Okay, kwa hiyo inabidi usilaumu mtu yeyote.
Unasemaje Tanasha?
Ya, yuko vizuri sasa hivi. Mdada mmoja hivi makini sana, lakini watu ni vigumu kumuelewa, lakini sisi kwa sisi wachache tunamuelewa. Wale wengi unajua wanapenda wanafuatilia zile issue za ambazo ziko open, zile ambazo ziko nje nje. Diamond mimi nakuchukia, hiyo tu anapita nayo. Anasema amesema Diamond anamchukia nini, lakini kuna jumbe ambazo anazitoa zinakuelimisha, zinakufunza. Umeona? Na
Kwamba hadi umetulia.
Hadi umetulia, kwa unajua kwamba Tanasha kumbe kamaanisha hiki na hiki na hiki. Kwamba wewe ulivyo hapo sijutie, kama ninga najuta sana mimi kuolewa mapema, bora tu ningejoga nikaacha, si nini.
Kwa muda ule ulikuwa unataka
Unahitaji kuolewa, ndio maana ukaingia kwenye mahusiano ukasema mimi nataka nioe au
kwa maana yake Tanasha hajutii kwamba bwana mimi niliwahi labda kuingia kwenye mahusiano au najuta kumzalia Diamond au kuwahi kushika mimba.
Yani hapo
So anasema yeye hajuti kwa sababu kwa muda ule ndo alikuwa anataka hicho kitu.
Yani ana approve watu kwamba yani yeye hajuti kwa chochote. Kwamba kuna watu labda watakuwa wanasema kwamba hivi Tanasha anajuta kuzaa na Diamond, yeye hajuti. Yani anakuwa anaandika hizo jumbe sometime ili mjue kwamba Tanasha kumbe hajuti. Kwa kama hicho kwa kipindi kile alitaka kuwa na Mondi, kwa hiyo ndo matokeo kuwa na Mondi ni kupata NJ. Umeona? Kwa kama ulitaka kuwa na Mondi maana yake ukutegemea kuwa na mwanaume, maana yake unaweza kupata kuna mtoto, kuna nini, kuna kutokea hiki ni chochote inaweza kutokea. Umeona? Kwa hiyo yeye alifanikisha kumpata NJ mpaka sisi wapote.
Kwa hiyo hajuti, ila bali ana take responsibility kwa makosa yake. Anawajibika
kwa alichokifanya. Kwa maana yake yeyote duniani usijute kwa kitu ambacho kimeshafanyika.
Alhamdulillah, yalikuwa ni maisha yameshapita, nachokitaka basi kama ni kosa unaanzia kwenye kosa lako unarekebisha, unachapa mwendo mbele
na maisha mengine, sio unabaki unanungunika siku zote, unashindwa hata kufanya kazi.
Afu kinungunika bwana ndio uendelee kabisa.
Yeah, unashindwa hata kufanya kazi kwa sababu utakuwa unakaa, utakaa tu na majonzi, watu wanakuletea sometimes, unajua maneno ya watu kwamba yeye una sasa hivi yani umeshachoka, umezaa, yani hata mwenyewe ulikuwa katoto kazuri, asi umezaa umeona umeishiwa kila kitu, unajikuta ila kweli yani hadi najuta sasa ni kwa nini nienda kuzaa huko sasa hivi? Bora sasa ningekuwa mishe zangu, nisingekuwa na mtoto sasa hivi ningekuwa China, nisingekuwa na mtoto sasa hivi ningekuwa Marekani, nisingekuwa, kumbe hamna, maisha yako hivyo. Yani kile kitu ambacho tunasema kipo kwenye njia, yani kitu ambacho unakiona kimetokea kwenye maisha yako kiko kwenye njia, kimeshaandikwa, kimeshaandaliwa. Kwa maana yake usilaumu mtu yeyote.
Utapita hapo, utapita hapo, utapita kule.
Yeah. Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha hiyo, msilaumu sana, msilalamike sana. Tanasha Donna Oketch anawaambia hivyo madada na watu wote duniani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.